Issue uliozungumzia namuonaje yeye na namba 10 hapa nchini, tukubaliane tu kwa sasa anapambana vilivyo kwa ukaribu zaidi na Feisal Salum Feitoto. Kwanza tumpe pongezi za kutosha Feisal Salum Abdallah Feitoto, Mtanzania, hajapewa hype ile ambayo anapewa wachezaji wa kigeni, hazungumzwi kama anavyozungumzwa Clatous Chota Chama au labda Aziz Ki Stefan, lakini tayari Feisal anajibeba yeye na klabu yake hiyo hiyo ambayo ina fan base ya kutosha, lakini pengine ameumbwa na ujasiri wa kuprove watu wrong, kwa sababu watu wengi waliamini kutoka kwake Dar es Salaam Yanga Afrika shughuli ingekuwa imefanyaje, imekwisha, lakini tunaona kila siku Feisal Salum anakupa namba. Jana ametupia pia. So jinsi gani unaona tunao manamba 10 walio mahiri. Lakini ukija kwa Aziz Ki sasa, tofauti yake na Feisal Salum, Aziz Ki anatoa assist za kutosha, ndio maana top assist, lakini top scorer, lakini ana create nafasi nyingi zaidi kuliko Feisal Salum. Yaani Aziz Ki sio lazima afunge wala atoe pasi ya mwisho, ana uwezo wa kutengeneza nafasi za kutosha. Hapa ndio ambapo Aziz Ki na ile calmness yake ana utulivu zaidi kidogo kuliko Feisal Salum. Feisal Salum anakuwa hatari zaidi, yes, anapiga mashuti nje ya box, lakini anakuwa hatari zaidi anapokuwa karibu ya goli. Azizi hata akikaa nyuma ya viungo washambuliaji na striker anaweza akakuofa kitu. Ana pinpoint passes zile, tunaona anavyo drop zile passes zake, assist zake mahiri sana. Anaweza akapiga through balls, anaweza akashuti nje kama Feisal, anaweza akapiga pinpoint, akija kwenye fouls hizi free kick anapiga vizuri kuliko Feisal. Yeah, so Aziz Ki ni bora zaidi kwa Feisal, lakini namsifu Feisal kwa sababu hajapewa thamani kama alopewa Azizi, lakini anakuofa kitu kikubwa kuliko watu wengi tu ambao wanazurura zurura na wanapewa pesa nyingi kama kina Clatous Chota Chama kwa sasa ambao kidogo wamedrop. Yes.
Tukirudi katika mechi iliyopita ya kati ya Yanga na Mamelodi. Watu wamekuwa na sintofahamu, wengi wanalaumu kuhusu VAR ya South Africa, wanasema VAR ilikuwa ya mchongo.
Yes, VAR imefungwa na CAF, uwanja wa Afrika Kusini. CAF iko chini ya Patrice Motsepe. Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns, mmiliki wake ni Patrice Motsepe. Hata ingekopo ni mimi, yaani uje nyumbani kwangu Kimara alafu wewe unipige, ni ngumu sana, kwa sababu hautatoka kwenye geti, familia itakushambulia, utavamiwa na ukoo mzima na nitashinda ngumi hizo. So kulikuwa na advantage ya home ground, advantage wameipata, facilities na vitu vyote ambavyo viko pale viko chini yao. Rais wa shirikisho mwenyewe ndio yeye ndo mmiliki. Kwangu mimi naamini Yanga walistahili kupata lile goli. Lile lilikuwa ni goli.
Hawakufikiria pengine maumivu ya wananchi.
Mpira wa miguu wanasema ni mchezo wa kikatili na una matokeo ya kikatili. Moja kati ya matokeo ya kikatili ni yale kwamba unaona kabisa haki yangu inanyimwa, lakini una nafasi ya kufanya chochote. Cha msingi pale ambacho Yanga watakuja kufaulu iwapo itafanyikwa reviews ambayo ya kutosha, ni kwamba refa tu atafungiwa, lakini haitabadilisha matokeo, na hivi ninavyoongea Mamelodi watakutana nusu finali na aliyepangwa naye. Yes.
Rais wa Yanga ni rais wa vilabu barani Afrika, ana chochote cha kuweza kuwasaidia wachezaji wake?
Katika hizo klabu Al Ahly ipo, Mamelodi ipo, alafu yeye yuko chini ya Patrice Motsepe.